Ya rafiki. Wengi wameingia manyumba ya waganga kwa sababu ya urafiki. Wengi wamepata mipango ya kando kwa sababu ya urafiki. Wengi wameiba kwa sababu ya urafiki. Wengi wamedanganya kwa sababu ya urafiki. Wengi ni wakora kwa sababu ya marafiki. Wengi wanadaiwa kwa sababu ya rafiki. Usidanganyikiwe na rafiki, usiache imani yako, baki imara ndani ya neno. Ijapo yeye alivunja ndoa yako, wewe baki imara kwa ndoa yako. Bwana ume ni nini? Huyu wangu si kama ule wa wako. Huyu ni mwaminifu. Ni mambo mimi niko nawe niko free, haiko free. Unaona mimi niko na amani. Mambo ya wanaume ni stress, si stress. Wewe ndio uko na stress kwa sababu tabia yako ni mbaya. Usidanganyike. Kama unamuona tu anakuja kukuambia acha, wewe hujajua kiatu amevaa kinamfinya, lakini anataka tu chama yake mkuu wengi, mkuu wengi tufanane. Mimi nilifanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Ninazidi kuwapa mfano sana, kwa sababu watu tunapenda mifano inaweza kutusaidia kama vile Yesu. Hii maji ni chupa, inaitwa chupa ya maji. Sema amen. Hii chupa ya maji tumeinunua ni 50, ina bei 50 hii, lakini naishika. Mnaisikia inalia kweli? Ailia kwa sababu gani? Kuna maji ndani, kuwe na value ndani au lielie. Ukikuwa na neno la Mungu ndani mwako au lielie. Ukikuwa na ukweli ndani mwako haulielii. Lakini kama wameshabeba hiyo maji ya value yote wameikunywa, umebaki chupa ya maji haina kitu. Kazi mnitafute chupa iko empty, ile ambayo haina kitu. Hii na hii ni same. Tena mmefanya vizuri, yote ni kana. Shuka, amka. Hii ni chupa ya maji, hii ni chupa ya maji, yote iko na address moja. Na nikimwomba unipe chupa ya maji, si nimemwomba nipe chupa ya maji, amenipa chupa ya maji kwa sababu iko na maji. Lakini nikishika hii sana alielie kwa sababu iko na value, naweza tembea nayo. Unipe chupa empty, amenipa kwa sababu ni chupa ya Kana, lakini haina maji. Lakini sikia, kazi yake ndio hiyo. Ndio ule Mkristo ambaye hayuko na wokovu, hayuko na ukweli, hayuko na neno, kazi yake ni kulialia. Kazi yake ni kulialia. Mambo kidogo ni kulia, shida kidogo ni kulia. Anataka nini? Msaada. Lakini ukikuwa na neno ndani mwako, ukikuwa na value ndani mwako, hawezi kulialia, hawezi kulialia. Unaamini kwamba mimi nina Yesu ndani mwangu. Ana Yesu ndani mwake aliye, ana Yesu ndani mwako aliye, ana Yesu ndani mwake aliye, anaamini kwamba mimi ni mheshimiwa. Lakini kama umeshatoa kitu ya value, shida yako yote wanajua, ndio hauna uwezo ya kumaliza shida yako. Deni yako yote watu wanajua, kwa sababu haujui jinsi ya kumaliza. Magonjwa yako yote zaidi unasema niko na ugonjwa fulani, huyu anakuambia kuja twende kwa mama nani, nenda. Shida ya nyumba yako yote watu wanajua, kwa sababu hauna na tabia unaweza kubadilisha shida ya nyumba yako. Au kitu kia value kimeshatoka. Mume yangu hanipi kitu, hatakupa kitu na una kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ijapo huko na neno la Mungu ndani mwako, shida yote unayopitia, Yesu Kristo atakupa jibu. Yesu Kristo atakupa jibu. Yesu Kristo atakupa jibu. Yesu Kristo atakupa jibu.
Tu piga magoti na uombe usiku na mchana. Yeye aliyoketi kiti ya enzi atashuka, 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 atashuka. Ijapo na imani, sema nimepokea. Umwambie sasa mwenzako, wewe ni chupa empty ama usidanganyikiwe Bwana. Wote wanaokuja, hata shida yote unaopitia, baki imara. Mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Injapo wangu ameenda, atarudi tu. Injapo leo sina kazi, kazi nitapata tu, nitatafuta. Lakini usipokuwa na Yesu utaanza kutafuta kazi. Hauende kutafuta, unatafuta kwa manyumba usiku. Tabia ya usiku acha, tabia ya usiku acha, tabia ya usiku acha, tabia ya uganga acha, tabia ya uchawi acha, tabia ya uzinzi acha, tabia ya wizi acha, tabia ya uongo acha. Kuna mtu anajipiga makofi. Acha hii ingine tutamalizia kesho. Hii tusidanganyikiwe. Tutasoma Wakorintho wa kwanza, tutasema Marko 13, tutasoma Waefeso 5. Hilo tutavisoma kesho, msiandike, lakini msome ya mwisho Methali 119 na 105 hadi 107. Tumalizie hapo. Zaburi 119, 105 hadi 107. Situmalizie hapo. Ninataka leo turukie Mungu, tuchezee Mungu, kwa sababu tabia yote inabaki hapa. Sema amen. Tabia yote ya wachawi inabaki hapa. Tabia yote ya uzinzi inabaki hapa. Tabia yote ya uchawi inabaki hapa. Tabia yote ya ibilisi inabaki hapa. Tabia yote ya kumadhabahu inabaki hapa. Tabia yote ya laana inabaki hapa. Tabia yote mbaya inabaki hapa. Utatoka na tabia ya Yesu. Utatoka na uvumilivu. Utatoka na uvumilivu. Utatoka na uvumilivu. Utatoka na imani. Utatoka na imani. Utatoka na furaha. Utatoka na furaha.
Zaburi 119 kuanzia 105 hadi 107 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yako. Kwa sababu gani neno la Mungu linakuwa taa ya miguu yako? Ili usikanyange miba inaweza kukuumiza, ili usikanyange vyuma vinaweza kukurarua, ili usikanyange kumatope, ili usianguke kumashimo. Inatakiwa neno la Mungu ambaye ni ukweli linapokuja kwa miguu yako, itakutembesha mahali ya amani, itakutembesha, itakutembesha. Hautapitia njia kato, hautapitia nyuma ya watu, utapita kwa mlango, utapita kwa ukweli, utapita kwa ukweli, utapita kwa ukweli, kwa sababu neno la Mungu ni taa. Sema amen. Hautaenda kuiba mume wa wenyewe, uende kwa mama yule wa madawa, ulishe ule mume nyama, umulishe vitu, kisha ukuje kuniambia kwamba tuombe Mungu atende. Hapana, sema amen. Inatakiwa injapo mlikutana kabla hujaokoka, hakuna shida, kwa sababu alikuwa umeokoka. Vumilia vile umekaa, lakini uzidi kuomba Mungu mapenzi yake yafanyike. Si ni sawa? Lakini hao wasichana vile wamekaa hapa wanatafuta ndoa, ni kwa usikie kwamba niko namba 3. Oh, mambo inakuwa ngumu, maisha inakuwa ngumu. Nitasema sawa, lakini enda. Si ni sawa? Lakini japo mambo iko ngumu, kwa Mungu haiko ngumu. Sema amen. Kuna kitu Mungu hawezi kufanya. Iko. Iko? Ya. Hapana. Vitu vyote kuna wengine Mungu hawezi kufanya. Iko. Nani ako pamoja na mimi? Kuna vingine Mungu hawezi kufanya. Ni nini Mungu hawezi kufanya? Adangani.
Sema amen. Akisha kuambia wewe utasoma, utakuwa, ameshasema hadanganyi, yeye ni mwaminifu. Sasa wewe ndio unadanganyikiwa. Usidanganyikiwe, kwa sababu neno la Mungu ni taa, likisha nena hadi uende itimilike. Ijapo ameshasema kwamba utanunua helikopta, utaninunua hata kama una baskeli, lakini utaanza kununua ile mpeto ya ndege. Ukishaanza hivyo unaisha. Hiyo nani ya kufungua nayo vyuma? Aya, unaanza kununua ya kusema hii wakati ndege yangu itaanza shida. Sema amen. Kama Mungu ameshanena, yeye anajua njia gani atatumia, lakini we baki ndani ya neno na neno ikuongoze. Neno inapokuongoza inaongojea wakati, sababu kuna maisha tunayokuwa nayo wakati uko mtoto, wakati unakuwa, wakati unakuwa, viwango vyote, kuna mahali unafika. Mtoto kidogo ndio watoto wako hapo. Tukiona mtoto wa kike ambaye ana miaka 7, ukiangalia kifua yake iko empty, kwa sababu ni mtoto wa kike, ni msichana, lakini kilali chake iko empty. Hajafika umri wa kilali kianza kujionesha. Akifika ile umri, kuna mambo ingine, na hadi atafika umri ya mama, anaanza kukuambia mama, leo ninatapika. Wewe unajua kwamba vile ako kwake ako na mume. Kunakuwa viwango vingine, hautamuita tena wakati alipokuwa na miaka 7. Maana yake kila maisha tunaopitia, Mungu pia na baraka zako, kuna wakati anakubali nuru ikuangazie. Amekuacha sasa hivi ya kwamba bado ni mtoto, bado ni mtoto, nikikupa hautajua maana ya hizo baraka. Sasa wewe mtoto wa miaka 7 umupe mume, anajua value ya mume? Kwa sababu si viwango vyake. Sema amen. Ajui ni ndoa nini, ajui, ajui. Sasa wewe wabebe milioni 10 wakupe 10,000, haujajua kuhesabu, unahesabu karatasi moja moja. Sasa milioni utaimaliza saa ngapi? Utaita familia mzima ikuwe kusabia. Inatakiwa wakati unapopata umri ya kuvumilia milioni 1 ndipo Mungu atakupa, kwa sababu akikupea sasa hivi utakufa, na Mungu hawezi kukubali ukufe. Ndio utaanza kuweka hawa ni wanani, ni mbuzi hao, mimi nitawalisha, mimi nitabadilisha hii nyumba. Milioni 1. Wewe unataka kubadilisha nyumba ya watu milioni 1? Sema amen. Watu wako milioni 100 mingi na hawaongei, na unamfuata vile sema sina kitu. Na Mungu hawezi kukupa wakati haujakomaa. Wakati unakomaa ndipo nuru inakuangazia, na hizo pesa zinakuja, zinakuja na unaanza kufanya vitu. Ndio kwa maana utatoka viwango ya vijana ambayo mlikuwa mnatembea nao, unatoka viwango vya watoto wa mjini. Unajua kama tuko naishi mahali hapa, tuko nao wale warafiki, wale wa shule. Sasa wakati unapopata viwango vya milioni 1, unaweza kuungana na watu wa milioni 10. Ndio kama unaungana na watu wa 10,000 utajiona kwamba umefika, lakini haujafika. Nuru ikuangazie, nuru ikuangazie, nuru ikuangazie, nuru ikuangazie, nuru ikuangazie, nuru ikuangazie. Kwa nuru ikuangazie, inatakiwa ikuconnect na mtu. Neno la Mungu linaweza kubadilisha adui, anakuwa jirani, anakuwa daraja. Neno la Mungu linaweza kubadilisha mchawi, ndiye anatoa siri yote na anakuambia ukienda sasa hivi fanya hivi, fanya hivi, utaona, na unaenda unafanya na unaona. Neno, ukikuwa na neno, Mungu atabeba adui yako, inakuwa mlango wa kupitia. Ule anaokuchukia, ule anaokudharau, ule anaokuacha, ule anaokutupa, Mungu ataenda kumtumia ili nuru ikuangazie. Kuna watu sasa hivi Wanaenda tu uchawi wao, wanafanya sacrifice na Mungu anawaacha, anasema nyinyi mwende tu mtafute, mwende Tanzania, mwende Uganda, ili wachaguliwe wakuwe na vyeo fulani. Hatutataja vyeo, wakuwe na vyeo fulani fulani, wakuwa waheshimiwa. Sasa na wewe mahali pale umekaa unaomba Mungu, Mungu anatayarisha, anasema kwamba huyu ninamconnect na huyu huyu huyu. Wewe unaomba yeye na uchawi wako, Mungu anakuconnect na yeye na unaanza kazi ili yeye aokoke, yeye aokoke, yeye aokoke, kwa sababu wewe ni nuru, utaangaza. Wewe ni nuru, utamulika. Wewe ni nuru, utabadilisha kupitia tabia yako. Nuru ya Mungu itakuongoza. Nani anapokea hiyo neema? Nani anapokea hiyo neema? Mungu atakutumia. Nani anapokea hiyo neema? Mungu anakutumia. Utaenda kubadilisha watu katika familia yenu. Wachawi watampokea Mungu. Utaenda kubadilisha watu kwa kizazi ya mume wako, kizazi ya mke wako. Watu wanaenda kumjua Mungu kwa sababu wewe ni nuru. Mapito uliopitia, ukipata ushindi watasema kwamba wewe ni Mungu. Magonjwa uliopitia, ukipata uponyaji watu watakubali uko na Mungu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitasikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, unihusishe sawasawa na neno lako.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sema leo, sema leo, mateso yote niliyopitia leo, aibu yote nimepitia leo, vicheko vyote nimechekelewa leo, leo, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa. Nuru ya Mungu, neno la Mungu liniongoze, liniongoze, liniongoze kwa heshima yangu, liniongoze kwa baraka zangu, liniongoze kwa ndoa yangu, liniongoze kwa baraka zangu, kwa kazi yangu, kwa kazi yangu. Chapie Yesu makofi. Simama kwa mguu yako, simama kwa mguu, simama kwa mguu, simama kwa mguu, simama kwa mguu. Anza kumwambia Bwana, kuanzia leo ninaomba nuru yako uniangazie maombi yangu, uniangazie wiki hii, uniangazie wiki hii, uniangazie mwezi huu, uniangazie mwaka huu. Ninakataa kuteseka, ninakataa giza, ninakataa magonjwa, ninakataa mateso. Anza kuomba Mungu, anza kuomba Mungu, nuru yake ikuangazie, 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 neno lake ikuangazie, nuru yake ikuangazie, ianze kukufunza, ianze kukufunza vibaya uviache, makosa uyache, tabia mbovu uiache, nuru yake ikuongoze,